Tunaye Daktari Yubrine Moraa, jina tamu nimelipenda kweli. Yubrine Moraa. Eh? Naweza jipata leo nikiita kila mtu Yubrine, Yubrine.
Unique, haijawahi sikika hiyo.
Na tumemletewa na Evans Makori kutoka MP Shah Hospital, eh?
Mm. Okay.
Very good.
Mhm.
Shida ni uzito wa mwili.
Lakini unaweza kuwa mzito ila unafanya mazoezi.
Ehe.
Mhm.
Ukifanya mazoezi upunguze uwe na kiwango cha yenye nafikiri mshasikia BMI.
Yes.
Mm.
Sasa ukiwa na BMI yenye unafaa kuwa nayo ambayo ni average weight yenye urefu wako na upana wako unafaa kuwa nao, basi hautakuwa na shida, maanake utakuwa umepunguza. Nakumbuka nimesema kwamba kuna watu wenye si wanene na bado wamepata ugonjwa wa kisukari.
Mhm.
Mhm. Yeah.
Kwa hivyo ni wewe, lazima tuwe na hamasisho la kwamba kila mtu lazima apime sukari kila mwaka, tujulikane kwamba sukari itapatikana mapema na
Yeah.
Aha.
utibiwe mapema.
Mapema.
Ugonjwa wa kisukari utapatiwa dawa zenye zinatibithisha ugonjwa kuhakikisha kwamba sukari haipandi, ili tuzuie kupatikana kwa yale madhara yenye sukari yanaleta. Tunapunguza ule wakati wenye haya madhara yanakuja. Tuseme kama madhara kama ugonjwa wa figo, maanake sukari inajulikana, kisukari kinaleta ugonjwa wa figo, inadhuru figo, na figo ndio unasikia watu wengi wenye wanapata wanabidi wapatiwe figo ingine yenye inaitwa transplant, huwa ni wagonjwa wa kisukari.
Mafigo. Mhm. Baba.
Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba ugonjwa wako wa kisukari ukitibithiwa vizuri, hautapata ugonjwa wa figo tuseme haraka, utachukua muda mrefu na utaishi tu maisha ya kawaida.
Mm.
Ugonjwa wa moyo, mshasikia kwamba uwezekano wa kupata mshtuko wa moyo, uwezekano wa kupata kiharusi, uwezekano wa kupata moyo wenyewe inaitwa shinikizo la damu.
Shinikizo la damu pia. Mm.
Shinikizo la damu na kisukari ni mabinamu,
Aha.
Mm.
manake mara nyingi huwa wako tu pamoja pamoja, huyu akija yule mwingine yamfuata nyuma
Fuata.
Mm.
yake, ama wanakuja pamoja.
Mm.
Sasa uwezekano wa kupata shinikizo la damu, kupata madhara ya moyo yanapungua wakati kisukari kimeshughulikiwa vizuri na kimetibithiwa.
Oh,
Umepima.
niko sawa kabisa.
Haya.
Lakini kuna wale wenzetu kule ambao wana huo ugonjwa, si ndio? Huwa ni vyakula gani hasa mtu anafaa kula na kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasikia kwamba unakatazwa chakula hichi, mara wengine unakatazwa kunywa pombe, yaani na mambo kama hayo.
Wengine wanajikataza vyakula.
Mm, wanasema wanakataa.
Hawafai kujikata. Kwa hivyo kutibithi kisukari inahitaji multidisciplinary approach.
Mm.
Mhm.
Ili sasa yule daktari wa vyakula atakueleza akwambie. Maanake sasa inategemea kwamba wewe wafanya kazi gani, una umri gani, unafanya mazoezi aina gani. Maanake unajua mwili wako bado unahitaji mafuta tuseme, tuseme nasema mafuta kama gari tuseme, unahitaji kuwekea petroli ili uendelee.
Mafuta. Mhm.
Na chakula ndio petroli. Sasa huyu nutritionist atakaa chini na wewe kama mgonjwa akueleze kwamba wewe waishi vipi, unatumia chakula aina gani. Tuseme mimi nikiwa Muhindi tuseme kwa mfano, vile vyakula mimi nala sio venye Mwafrika wa kutoka kwetu Kisii wala, sio?
Mm. Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo lazima mkae chini mpange, mseme mimi chakula changu cha kawaida ni sima na samaki ama sima na omena na mboga, sio?
Mm.
Alafu anakuambia basi kiwango chako cha sima ni hiki, omena utachukua kiwango hiki na mboga utaweka kiwango hichi. Lakini kwa jumla ni kwamba chakula cha mtu wa sukari lazima kiwe kiko balanced.
Mhm.
Alafu badala ya kuwa kiko balanced, lazima kiwango cha sima tuseme mchele kenye tunaita carbohydrates lazima kitakuwa kidogo na kiwe kiwango kenye hakitapeleka sukari juu.
Mm. Kataa white rice, alikuwa hawezi kula white ugali, hawezi kula white chapati, hawezi kula githeri.
Naweza pia chai ambayo imekuwa majani pia hawanywi.
Alikuwa na dawa ambayo ilikuwa inaitwa Sweetex kwenye chai, na pia alikuwa hawezi kula githeri haswa.
Mm.
Tulikuwa tunaweka githeri alafu pale juu tunaweka maharagwe, tunachota kwanza tunampa, alafu sasa tunamumunya githeri vizuri.
Na maharagwe.
Sasa is that right?
Mm.
No. Watu wengine husema kwamba utumie brown rice, lakini sasa kama we huna, yule nutritionist atakueleza akwambie kwamba ukitumia mchele mweupe unafaa labda utumie vijiko viwili, wanaelewa?
Mhm.
Hata yani atakueleza kulingana na hali yako ya maisha. Kwa maana mtu mzee tuseme kama babako alikuwa hapandi mlima kwenda kazini, ama labda haendeshi matatu nyumbani apande, ni manamba yapandisha watu matatu akipanda akishuka.
Mm. Mm.
Maana mwili wako lazima bado upatie chakula cha kutumia.
Mhm.
Kwa hivyo kila mmoja wa mgonjwa wa sukari lazima aonekane kwa kituo cha afya, aonekane na nutritionist ili apangiwe meal plan, yani plan yake ya chakula yenye itamfaa yeye kama mgonjwa. Kila mgonjwa ni tofauti na mwingine.
Mhm.
Mhm.
Lakini kitu cha muhimu ni kwamba chakula lazima kiwe balanced na lazima ile kiwango ya kwamba kile kiwango cha starch ama carbohydrates ama kiwango cha sima, mchele, mahindi nini, lazima kiwe kiwango chenye kina hakipeleki sukari juu.
Sasa ni wakati wa maswali na naona tayari yamekuja hapa daktari katika SMS. Kuna mmoja anauliza je, Paris Kale actually anauliza je, kuruka meal kuna kuweka katika hatari ya kuugua ugonjwa wa kisukari?
La.
Labda ukiwa na sukari, ukikosa kula, kutumia chakula ndio unaweza kupata madhara. Lakini kama haujapata kisukari mwenyewe, labda kwa raha zako umekosa.
Tunaruka kabisa Moraa na hatujawahi patikana na karaa zangu.
Kwa raha zako.
Aha.
Ile yani tu kuwa slim eh.
Edwin anauliza kufanyiwa test ya ugonjwa wa kisukari kunachukua muda gani na ni how much?
Kufanyiwa test ya ugonjwa wa kisukari ni dakika moja.
Mhm.
Ni watatoa damu kidogo, hata sidhani ni katone ka damu.
Kama tu malaria.
Kama malaria, venye hiyo test ya malaria hufanywa, na inachukua dakika moja, na kila Mkenya lazima ahakikishe kila mwaka, especially ukiwa umri wenye umepita miaka 30, lazima upime sukari yako kila
Mhm. Yes. Yes.
Aha.
mwaka.
Yeah.
Mwalimu Ken Katua pia amenitumia ujumbe hapa.
Wow.
Anasema inawezekana kwamba kuna watu wametajwa kuwa na ugonjwa wa kisukari lakini hawana, kama vile madaktari wengi confuse magonjwa yanayosababishwa na asidi.
Huwezi kuonekana kwamba uko na ugonjwa wa kisukari alafu baadaye hauna. Labda tuseme kwamba ulikuwa mnene ukapatikana na ugonjwa wa kisukari alafu ukapunguza kilo, kwa hivyo ugonjwa wa kisukari umetibithiwa na mtindo wa maisha.
Mhm.
Sio kwamba umepona, ni mtindo wako wa maisha sasa kwamba umetibithi ugonjwa.
Yes. Ugonjwa eh.
Aha. Je, inawezekana kuna wakati sukari inaweza kwenda chini mtu aache kumeza dawa?
Kama unatumia dawa, hizo dawa zinatibithi, tumeelewana hiyo, sio?
Zinadhibiti tu.
Mm, yeah, kabisa.
Si kwamba zinakuponya.
Mhm.
Alafu sukari ikishuka ni kwamba zile dawa umetumia zimetibithi na zimejaribu ku stimulate hiyo pancreas kwamba iproduce insulini yenye inatosha.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo si kwamba ati dawa zinatibu, dawa zinatibithi. Kwa hivyo kila Mkenya aelewe kwamba dawa zinatibithi,
Aha.
Thibiti na hazitibu.
hazitibu.
Alright.
Mhm.
Kisukari kwamba unaweza pata retina ya macho inaachana ama na inasababisha kupofuka, ama pia inaweza kuwa kwa sababu ya shinikizo kuwa juu kwa sababu ya sukari, pia inaweza kusababisha mgonjwa apate kupofuka. Kwa hivyo hilo ni jambo lenye linajulikana kwamba ni athari ya kisukari.
Mhm.
Mwingine ameuliza kwamba anafuga nyuki kama anaweza tumia asali ili asali kama asali itasababisha kisukari. Tumia asali kama unaweza tumia, lakini kila kitu kenye unatumia lazima utumie kwa kiwango kenye kinastahili.
Kipimo lazima.
Kipimo lazima uwe nacho nafikiri.
Mhm. Yes. Mhm.
Na pia tukumbuke kwamba asali ni sukari, kwa hivyo lazima iwe na kiwango kenye unatumia.
Mhm.
Na hakuna mtu amesema kwamba mtu asitumie asali kama anafuga nyuki, na asali ni vyema kutumia, isipokuwa utumie na kiwango kenye kinastahili. Mwingine ameuliza kama kuna chanjo ya kuzuia kisukari. Tunaomba sayansi labda huko mbeleni tutafika kiwango chenye tuko na chanjo zenye zinazuia haya magonjwa sugu, lakini kwa hivi sasa hatuna.
Mhm.
Kwa hivyo hakuna chanjo ya kuzuia ugonjwa wa kisukari. Na alafu mwingine ameuliza kama ametumia dawa zake, kuna wakati anaweza acha. Hapo mbeleni tumeangazia kwamba huwezi acha hizo dawa.
Wateja.
Na hizo dawa kwamba labda mtindo wa maisha umejaribu kwamba unataka kutibithisha kisukari na mtindo wako wa maisha, unaweza shirikiana na daktari wako na ikafika mahali kwamba unaweza wacha dawa, tukasema kwamba tunatibithi kisukari na mtindo wako wa maisha.
Mhm.
Aha.
Mm.
Unapoondoka, neno lako la mwisho kwa wagonjwa wote wa kisukari wanaokusikiliza.
Tusikate tamaa. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wenye unaweza tibithiwa, na pia ningependa kuangazia kwamba serikali na Wizara ya Afya na Wakenya wote tujaribu tuwe na inaitwaje kwa awareness, na tuwe actively tuwe na uhamasisho, na tuwe tuko na umoja wa kwamba pamoja tunaweza pigana na ugonjwa wa kisukari,
Uhamasisho ndio.
Kisukari. Mhm.
na tuweza kuutibithi na tuweza kupunguza uwezekano wa watoto wetu na wajukuu wetu kupata ugonjwa wa kisukari.
Asante sana Daktari Yubrine Moraa.
Mhm.